Victory. Historia yangu ya uimbaji imeanzia nikiwa shuleni. Nilikuwa na imba imba, yani ile na baada ya hapo nilipewaga uongozi wa school chaplain. Kwa hiyo nilikuwa naongoza vikundi vya praise and worship team. Nilikuwa form 2, sio darasa la ngapi.
Ulikuwa form 2. Kwa hiyo kabla ya hapo ulikuwa haupo katika uimbaji.
Kabla hapo nilikuwa sipo. Nilivyokuwa form 2 ndo nilianza, na sio kwamba nilianza hivi hivi, yani kuna hiyo siku kuna mtu alinichagua ni kiutani utani tu kwamba we Eggy bana tuanzishie nyimbo, ndio nikaimba. Baada ya kuimba hapo watu waliniambia siku hiyo unaimba vizuri, una sauti nzuri. Kwa hiyo nikaendelea, wakawa watu wanapenda sana kunichagua kuimba imba.
Na vipi sasa katika familia labda kuna mtu au ukoo, kuna mtu ambaye alikuwa anafanya huduma
Kuimba imba, mama yangu na yeye anaimba. Anaimba kwaya. Na pia wamerekodi, yani kwaya kama kwaya.
na umeingia sasa kwenye muziki rasmi au umekuja kujaribu?
Mimi nimeingia rasmi kwa maana hii ni kazi ya Mungu nafanya.
Na umekuja vizuri sana. Siri mpaka sasa hivi ilipo umetoa nyimbo ngapi, labda umerekodi na labda kuna video?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 5, lakini moja ndio iliyotoka. Lakini 4 zote nimerekodi lakini sijatoa.
Kwa nini umetoa tu moja kwanza?
Nimetoa kwanza moja, maana siwezi nikatoa na zote kwa pamoja. Natakiwa nitoe moja, then niangalie watu wamepokeaje nyimbo, then kuna vitu gani natakiwa nirekebishe, vitu gani nifanye.
Mpaka sasa hivi umetoa hiyo nyimbo, vipi mapokeo na nyimbo inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Nawe na mapokeo ni mazuri sana. Watu wananipokea na sasa hivi sehemu mbalimbali nahitajika nikafanye huduma, naambiwa. Kwa hiyo naona ni mapokeo mazuri sana na pia ni kwa msaada wa Mungu.
Na vipi sasa hiyo nyimbo ulitungiwa au ulitunga mwenyewe?
Nyimbo nilitunga mwenyewe.
Na huko ndani ni peke yako tu au kuna mtu umemshirikisha?
Nimemshirikisha mtu
Na
anaitwa Ulaka Senator.
Ulaka ni kwanza ilikuwaje mpaka ukaona kwamba Ulaka anafaa kuingia katika hiyo?
Yaani hiyo siku niliimba, lakini kuna ile, yani ile part ilikuwa inahitajika mwanaume aimbe. Umeona, nilivyoimba niliona ile part kidogo niimbe. Alafu sikupenda nyimbo yangu ya kwanza niimbe mimi nzima. Yaani sikupenda. Ndio maana nikaamua kumshirikisha. Na pia ni director wangu na ana sauti pia nzuri, nikaona yeye anafaa kuimba hiyo part.
Vipi ushindani sasa, umeingia kwenye nyimbo za gospel, umekuwa na ushindani pia, umejipangaje?
Mimi sioni kama kuna ushindani kwa maana mimi nafanya huduma ya Mungu. Sioni kama kuna ushindani. Labda tunashindana kutangaza Injili, sio tunashindana kuimba.
Unapozungumzia uimbaji wa Injili, sasa hivi tumeona kwamba zamani ilikuwa inasimamiwa kweli kama huduma, lakini sasa hivi imekuwa waimbaji wengi wanafanya kama biashara. Kwa upande wako sasa wewe unaifanya kama nani sasa? Kwa upande gani?
Mimi naimba kwa ajili ya kufanya huduma. Na siimbi kwa ajili ya biashara, wala siimbi ili nipate kitu fulani, lakini naimba nafanya huduma. Hivyo vingine vyote vitakuja baada ya Mungu kuona kwamba namtumikia, akaamua kunipa vitu mbalimbali, hizo zitakuwa ni baraka zake sasa.
Unaimba vizuri sana. Kwa nini sasa hujaingia katika Bongo Flava ambayo bila shaka kiki za kutosha zipo huko, lakini umeamua kuingia katika moja kwa moja kwenye gospel? Unaona vijana wengi wanapenda kuonekana, wewe hupendi kuonekana.
Mimi sio kwamba sipendi, lakini nionekane kwa wakati sahihi, wakati ambao Mungu amependa.
Na vipi sasa gospel, kuzungumzia unavyoiona wewe toka ufuatiliaji wako mpaka sasa hivi, unahisi wewe umekuja, kuna kitu gani ambacho labda waliokuwepo hawakufanya na wewe unategemea kukifanya?
Mimi huduma yangu ni siwezi nika promise, lakini najua kwamba huduma yangu itakuwa ya tofauti, kwa maana mimi sifanyi ili nipate chochote, lakini nafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo najua nikifanya kwa ajili ya Mungu na nikifanya kwa kuhakikisha kwamba nafanya vile Mungu anataka, Na kimaadili zaidi, najua huduma yangu itakuwa tofauti.
Na moja ya kitu ambacho sasa hivi pia kimekuwa waimbaji wengi sana wamekuwa na skendo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Hilo swala kwanza wewe unalizungumziaje?
Sasa hapo yani ni moyo wa mtu unajua na matendo yake na vile alivyoitwa na Mungu na vile kujitambua we ni nani katika jamii. Maana mimi kama ni mwimbaji najua kuna watu wengi sana wanaotegemea vitu vizuri na wanategemea pia niwe mtu ambaye nina maadili mema katika nchi au kokote ninapoenda. Kwa hiyo vitu vingine natakiwa uviepuke wewe kama mtumishi wa Bwana. Sisi sio kama watu wa kimataifa unajua. Natakiwa wewe uwe kioo ili mtu akiona kweli anaona kweli ni mwimbaji wa gospel, kweli ni mtu ambaye anafikisha ujumbe kwa, yani ni ujumbe wa kiroho kweli.
Na utaratibu wako umejiwekea vipi sasa? Utakuwa unatoa hivi hivi single moja moja au utakuwa unatoa album na inakuwaje?
Yani vile Mungu atakavyonisaidia, nina mpango wa kutoa, nitatoa video single single, na pia zikifika kama labda 5, 6, yani nikishazitoa zote naweza nikaweka kwenye album au nikatoa video then audio nikaziweka zote kwenye album.
Na unazungumziaje sasa wale wasanii wa kongwe wamekuwa kwanza tuambie ni msanii gani ambaye au ni mwimbaji gani Tanzania ambaye anakuvutia uimbaji wake lakini pia unakubali kazi zake?
Mimi mtu ninayemkubali sana ni Christina Shusho.
Kwa sababu gani?
Nampenda kwanza, ana sauti nzuri na pia ni mwimbaji ambaye anaimba, yani anaimba vizuri. Kwanza ananibariki, alafu pia ni mwimbaji ambaye naona hana mambo, yani anamtumikia Mungu kweli.
Na labda akiiona akiwa anatazama video hii hapa, lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kukutana naye, ungemwambia kitu gani?
Yani ningemwambia anafurahishwa na kazi zake, pia ananibariki kwenye nyimbo zake. Nyimbo zake nyingi zinanibariki.
Unawaambiaje sasa mashabiki zako lakini pia wategemee kitu gani kutoka kwako? Maana mara nyingi waimbaji wanakuwa wanazungumza maneno mengi sana, lakini pia hawatekelezi yale ambayo yanaongea kwa mashabiki. Wewe unawaambiaje?
Mimi naambia tu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Yani wategemee mambo mazuri. Watabarikiwa, wapende kusikiliza. Maana najua nyimbo zote ambazo nitakuwa natoa lazima zitakuwa zinagusa maisha ya watu na Mungu atasema nao kupitia nyimbo zangu.
Na tuzungumze sasa, maana mara nyingine watu wanatoka upande mmoja wanaenda upande wa pili, yani kuna uwezekano mkubwa siku moja ukaja kuimba Bongo Flava.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu ni mwimbaji pia.
Siwezi.
Eh?
Siwezi. Neno la mwisho ni kwamba tuendelee tu kumtumikia Mungu kwa maana kuna faida katika kumtumikia Mungu.